Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli viongozi tulionao wa pwani, hususan kauli zilizotoka na dada yetu Senator Miraji ni kauli ya kutatanisha, kwa sababu leo analalamika kwamba mpwani amedhulumiwa ardhi. Ni kweli, hatukatai, lakini tunaangalia pia wale unaowatetea ardhi wapate sehemu ya Likoni ni kina nani? Jamii wa hapo ni wengi ama ni jamii wa kuja ndio wengi? Sio utetee watu wenyeji ni wachache kwa sababu ya upigaji kura. Haiendi hivyo, Seneta Miraji, haiendi hivyo. Kumaanisha wewe watetea umma ili upate kura, si jamii ya hapa ipate ardhi. Ziko ardhi nyingi wenyeji walalamika siku zote, hamuyazungumzi. Kwa hiyo kama kweli leo viwanda vinahama, hakuna sehemu ya ardhi, vinaenda Kilifi. Mnayo habari na wewe wajua ni seneta. Kwa nini ardhi hizi msiwekeze kwa mkamwambia rais hapa tuwekee kiwanda hata kama cha EPZ? Leo kiwanda unatetea jamii zisizokuwa za hapa. Hapa wapate ardhi na kwao wana ardhi. Seneta Miraji, hivi vipi boss? Hii haiendi hivyo. Utetezi huu wako zero. Kwa hiyo tunakwambia Seneta Miraji, mwanzo angalia wenyeji, nyinyi wabunge wa pwani angalieni nyinyi wenyeji ni wangapi, ndipo utetee. Ukituambia ati oh, ardhi zimedhulumiwa, huu ulikuwa ni mkataba wa Sultani na Kenya. Sasa lazima mkae nao chini mzungumze, mjue tatizo liko wapi, sio ende bungeni. Wewe mwenyewe ukizaliwa Sultani watawala hapa hapa na Zanzibar, utatuambia nini wewe Miraji? Sasa kama wewe si mkazi wa pwani, huna historia hiyo Miraji, kwa sababu wewe si mwanati kindakindaki, si mwanati kindakindaki. Lakini lao kama ingekuwa ni mwanati kindakindaki kama vile kina Mohamed Faki na wale wengineo, wana haki ya kuwazungumzia wenyeji na ndio kaona wamenyamaza, wanajua mpaka wende kwa mazungumzo na wenye ardhi, si kwa ndani ya bunge kujipiga tushakuwa ndani ya bunge. Huwezi kurevoke ardhi zao. Hata serikali yajua huu ni pana mkataba baina ya Kenya na mwambao. Pili, ndugu zangu, mimi nasikitika sana masala ambayo tunayaona ya vyama, kwamba tuliwaambia kwamba huwezi kumrecall mbunge, huwezi. Hili kwako ni janje kwa wabunge kuweka vipenge hivi kuhadaa wananchi kwamba hatufanyi kazi, mwaweza kuwa recall. Kumbe ni urongo. Juzi tumeona IEBC yenyewe yasema hakuna kifungu cha kumrecall nani mbunge. Sasa hawa jamaa wanatunga vifungu ambavyo vya kwa favor wao, si wananchi. Wakija mashinani wanatuambia sisi raia ndio wenye nguvu, kumbe urongo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matatizo. Leo kuna by election nyingi, na sisi tunaona serikali haina haja na hizi by election, kwa sababu by election hizi zikifanyika, chama kinachotawala hakitapata kiti. Mimi nawahakikishia. Leo tunahuzunika, serikali kuu hii John Mbadi anakwambia hawana fedha. Rais anasema wataendelea na ule ule mpango wa shule za bure. Sasa tunauliza, rais ndio waziri ama waziri Badi ndio mwenye mikoba ya fedha ya nchi nzima ya Kenya? Ama rais atatoa fedha zake kwa sababu ya elimu? Hapa ndio tutatizika sisi. Kwa hiyo rais anachezea raia akili, hatuingie akilini. Kwa hiyo haya mambo lazima alikuwa azungumzwe na bunge na mweke kima cha fedha ndani ya bunge, si mazungumzo juu ya majukwaa rais. Hiyo ndivyo. Kitu chengine tunasikitika na wabunge wa pwani, tena tunarudi tena, kwa sababu wabunge wengi tunaona ndani ya Mombasa County wanafuata mkumbo. Sisi tunawaambia wabunge hususan wote wa pwani wa Mombasa County, hususan Mvita, muwe na tajriba ya kuchagua wabunge. Wabunge wengineo wana msukumo katika ndani ya serikali, na hii ni hatari mkiangalia pesa wananchi wa Mvita. Hiyo ni hatari. Sasa miaka mingapi? Mitatu.
Faida gani mumepata na mbunge huyu? Sasa mwaletewa mbunge mwingine wa ngoma na mipira. Ngoma na mipira. Sasa huu ni utendakazi gani atakaotoa? Mimi nawaambia ndugu zangu, angalieni wabunge wenye vision, si wabunge wa ngoma na mipira na hamuna viwanja. Kitu chingine ndugu zangu, mimi nasikitika na waziri wa sports wa serikali kuu Bwana Mvurya. Yaani Mvurya, huna habari kama Mombasa Municipal Stadium haifanyi kazi. Wenda karabati viwanja Ukambani. Na mtu utengeza kwao. Sasa Mvurya, mimi nakushangaa haya unayoyafanya haya, alafu mwataka kuunda chama. Tuna tathmini kubwa sana. Kuna chama kitaletwa Amason Jeffa Kingi aliundiwa chama na rais aliondoka. Na sasa hii kina Ali Hassan Joho wanaundiwa chama na serikali hii ambayo kitaungana na chama kitakachoundwa na William Ruto, rais wa nchi hii. Sasa kuna hatari kukusanya kura za wapwani. Lakini kama lau wangelikuwa na umoja, wangedimandi angalau vijana wetu wakapata makazi. Lakini wapi? Watuambia blue economy. Hamuna meli. Mimi nashangaa hata watangazaji wengineo ndani ya idhaa hapa pwani hawajui kama Kenya hakuna meli. Wanatuambia kile kimeli cha Navy cha kufanya research ndio meli ya Kenya. Hamna. Tena ni watangazaji wa idhaa. Jamani, kweni wa kweli, watu wametolewa vitabu vya ubaharia, hakuna meli. Sasa vipi mvitoe vitabu kama papa na hakuna meli ya Hassan Joho? Hawa vijana za kuwashtaki hawana kazi. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, watu wa Mvita lazima mujipange, msipangwe. Lazima mujipange, msipangwe, kwa sababu huu ndio wakati wetu wa kujikomboa. Sisi ni wengi, wanati kindakindaki ni wengi. Tuchukueni kadi za kura na tuchague wabunge tunaowataka sisi wanati. Si baadaye tujatulie tuchaguliwe viongozi wasiokuwako ambao sio sisi. Leo wengine wanasema oh, sisi kazi yetu kupiga kura, lakini mnawatumia wabunge wa hapa kwa manufaa yenu. Kupatwa waiva hospitali ni wabunge wa hapa. Hamumfuati mbunge women rep wenu, mwamfuata wabunge wa hapa. Ndio mnawataka wakishaanguka kura huwa hawa watu maskini kabisa, kwa sababu hawana hata viwanda wabunge wa pwani wengi. Kazi biashara yao ni siasa, na nyinyi mwawakomoa. Ndio maana wanafanya bidii kuweka mabasi haya ya shule angalau kubeba mili. Hii ni ukweli. Kwa hiyo mimi napongeza wabunge wa pwani kwamba lazima muwe kitu kimoja, mwamuangalie jamii zenu. Leo KPA inaajiri nani? Leo utakuta wale wale waliokuja kutoa press kumsifu Captain Ruto si wa pwani, wanaofaidika si wa pwani, wanaopatiwa tenda si wa pwani. Captain Ruto hatufai, nimewaambia mimi Captain Ruto hatufai tena, hatufai kweli kweli, yeye na Benjamin Tayari. Kwa hiyo huu ni mwiba wa kujitakia. Sisi kama wapwani lazima tusimame kidete, tuchukue kadi za kura na tuchague wabunge tunaowataka sisi, tusingoje kutukanwa. Kwa hiyo nasikia uchungu sana. Mimi naona furaha ndani ya Mombasa County ikigawanyika ODM, bado hata UDA itapasuka. Mimi nawaambia ndugu zanguni, kama kweli kwa kwako UDA za kujuza SG wa UDA, mbona hauzi chama? Anka Nairobi huku Mombasa ameweka kura, aona akija kutoka Nairobi akatoa kura yeye ashapita Sansarai. No, haiendi hivyo. Uza chama na ujiuze. Wewe waka Nairobi akatoa kampeni ndio uje Mombasa. Kwani umetweka sisi mafingo tukupigia kura tu wewe? Haiwezekani, wewe utaenda nyumbani bosi. Kitu chengine msisahau, mbunge mtarajiwa ndani ya Nyali Abdulswamad Ali, huu ndio kiongozi ameonyesha hera kwa wenyeji wa Nyali kwamba ataleta maendeleo. Wale wote walioko Nyali wanatoka ubunge, wale mtalia. Lakini mimi nawaambia mbunge wa Nyali ni Mohamed Ali, Abdulswamad Ali. Abdulswamad Ali ndio mbunge wa Nyali mtakiwa. Shukran sana.